Wakati Diamond ananiita tulikuwa watu kama watu 200. Watu walikuwa wengi sana. Si unajua huku bondeni kwetu sana huku kuna Waha, Wasambaa. Umeona, wakati Diamond ananiita mimi naitwa mimi, hakujua Diamond kama mimi Suma dada yake.
Yaani wewe unazaliwa na Sumali.
Baba mmoja mama mmoja, hakujua kabisa. Mpaka nafika pale hakujua. Lakini kuna Ricardo Momo alikuwepo. Akamwambia huyo dada yake Suma. Umeona eh? Kwa sababu nilimwambia Ricardo mimi nataka nionane na Diamond. Simjui. Ha, yuko kwenye shooting ana kazi hivi na hivi. Nikamwambia Queen Darleen kwa sababu alikuja. Jamaa tunataka kuonana na Diamond, ana kazi, Diamond sikuonana na watu. Basi nikaa nimekaa chini hivi kama mtu aliyokaa hivi, tunajua kukaa Kiislamu wasubiri kula vile. Nikaa nimekaa. Namuita Nasibu, Nasibu. Nasibu alinioshia akaniambia njoo mama. Umeona? Sikuamini pale. Hata wale mabodyguard wako wanakuja walinichukua, nikamwambia mimi mzima naweza kutembea, twende maskari. Nikamwambia hata hawakuchukua clip, niliruka kamba ya kwanza, nikaruka kamba ya pili. Wananchi wangu wote wakanasema maokoto, lakini pale mimi nilikuwa siendi maokoto.
Shida ya hela ulikuwa huna,
Sina, nilikuwa na shida kuonana na Diamond, sio pesa.
sio pesa.
Nilikuwa na shida kuonana na Diamond ili nimuone, ndio kilichonipeleka pale. Na nimekuja kuonana na Diamond, Ismaili hayuko kwenye mziki, yuko kwenye sabillahi la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ismaili hayuko kwenye mziki, lakini alivyokuja Diamond nikamwambia Ismaili, Diamond kaja, kasema Darema ni mpole, ni mcheshi, ni mtu ajabu sana Diamond. Watu wanavyomuona wanamzania vingi, lakini ni mtu mwingine tu sana.
Ni mtu wa watu.
Na tuliitika. Tuko tunakanyagana, tunaanguka kwenye mifereji, mimaji. Siku ya kwanza tumeloana, wakina mama wengi. Nifunga duka mpaka mtendaji wa mtaa ananiuliza, Rehema unafunga duka kwa ajili ya Diamond? Nikamwambia Diamond simjui. From nowhere, yani simjui. Napenda nyimbo zake sana.
Hizo hela za leo za biashara ngoja nizikose.
Nikose. Lakini leo nataka nikamjue Diamond. Nikafunga saa 7 hivi. Ndio jua kale watu wataka maji, soda, vocha nini. Lakini kasa nifunge duka niende kwa Diamond. Lakini dua yangu Mwenyezi Mungu aliipokea. Alisema leo utakutana na Diamond. Aliniita. Waulize watu wote katika watu 200 niliitwa mimi. Sasa watu walivyoona tu wananchi kitu cha kwanza akasema leo umepata fursa kuna Diamond, mwambie hela hatuna misingi, hatuna mitaji. Nikamwambia kwanza nimuone Diamond. Mengine hata nini?
Yatafuata.
Atafuata. Lakini hamu yangu ni Diamond nimjue.
Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory. Mbele ya kamera unayemuona ni dada yetu wa kuitwa Da Rehema kutoka Kariakoo, mtaa wa Mzizima, anapatikana huku way back, ni mtoto wa Kariakoo kweli kweli. Siku ya jana bwana, kuna video clip ambayo imeonekana kupitia mitandao ya kijamii akiwa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz na akionekana mwenye furaha iliyopitiliza. Kuna mengi sana ambayo tukaona Carrymastory TV tupite na tujue ile furaha na lile tukio la dada yetu kukutana na Diamond lilikuwa na uzito gani mpaka akawa na furaha ile ambayo inaonekana kwenye ile video. Dada, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Zima.
Wa afya tu.
Maana sio kwa vibe lile. Vibe ilikuwa ya kutosha.
Yaani nyingi sana.
Watu wengi wanajiuliza kwamba mbona ulionekana mwenye furaha sana mpaka kiasi kwamba watu wengi wanapopata nafasi ya kuonana na mtu kama Diamond, mtu anakimbilia kutaka labda kueleza shida zake, anajua hapa matatizo yangu yanatatuliwa, lakini wewe ukasema sitaki hata hela, hii nyota niliyoipata leo ya kuonana na Nasibu inatosha. Kwanza lile tukio baada ya kile kilichotokea na wewe kukutana na Diamond, binafsi ulichukuliaje?
Nilifurahi sana. Diamond namuona kwenye Insta, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Yaani nilifurahi kushinda maelezo. Sijawahi kuonana na Diamond live. Hata kuna watu nyuma yangu hawajawahi kukutana na Diamond live kama nilivyokutana na mimi. Hawajawahi mpaka leo hii.
Na ulikuwa ukitamani pia kuonana naye?
Sana. Sana nionana naye. Maana pale tulionana na muda mchache.
Ilikuwa wapi na ilikuwa yani ile mazingira ilikuwa ni mazingira gani?
Alikuja kwetu huku chini bondeni kuchukua shooting ya video.
Kariakoo Mzizima.
Kariakoo Mzizima, Mzizima B alikuja. Mzizima A iko juu, Mzizima B iko chini.
Alikuja kuchukua shooting siku ya kwanza. Jamani, Diamond anakuja katika watu waliokimbilia na mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Kwa sababu namuona Easter tu. Kasema ngoja niende nikamuone Diamond live. Nilivyoenda sikupata nafasi, watu ni wengi. Tukawa tunaomba jamani tumuone Diamond, Diamond leo anashoot hawezi kuonana na mtu. Tukarudi. Siku ya pili akaja Diamond mapema saa 7. Siku ya pili tunaenda tukawekewa uzio. Tulikia kamba ya kwanza, ya pili, ya tatu ili afanye shooting vizuri.
Kwamba watu wasifike karibu anaposhuti.
Wasike karibu, zoezi na kwalifanyiki. Basi tukakaa saa 10 Diamond akashuka kwenye gari ili aanze. Jua lilivyopungua watu wameweza kula, wachezaji show wake. Kana muita Diamond, Diamond, Diamond. Maskari rudini nyuma, bodyguard mnatuharibia kazi. Diamond, Diamond, kamuita Nasibu, Nasibu, mnatuharibia kazi. Nimemuita Nasibu akaniambia mama njoo.
Alikuita mwenyewe.
Mwenye akaniita njoo kwa sababu nilimuita sana. Mwenye akaniita njoo. Nilivyomwita na nataka niinuke, maskari wakataka kunichukua nipeleke na bodyguard. Nikamwambia mbona mimi naweza tu hapa kupita. Kapita kamba ya kwanza, kamba ya pili, kamba ya tatu. Nikamwambia mimi sikujui, sijawahi kuona tangu kuzaliwa, from nowhere. Yaani namuona kwenye TV. Leo naweza kukutana naye live Diamond. Yaani Allah anajua nilikuwa na vibe kali sana. Yani sikutegemea sana, yani ya ajabu.
Furaha yani.
Yaani hata cha kusema nilikuwa sina. Tuka.
Baada ya kuambiwa tu upewe maokoto ukasema
Watu maokoto ngambia sihitaji hela. Mimi nilikuwa namhitaji Diamond nimuone.
Nimepata nafasi ya kuona nimefurahi.
Nimefurahi Diamond simjui. Kwenye TV namuona. Mbele kwangu na TV na kingamuzi cha Azam, Wasafi namuona, kila kitu namuona, lakini sijawahi kuonana naye live kama hivi mtu kwa mimi na wewe hivi.
Kuna kitu chochote ambacho mliongea labda kwa haraka haraka tu?
Kuna mtu wake wa kazi anaitwa Dedi sio nani. Aliniachia namba, sasa tutakupigia tutakutafuta, lakini sijaonana naye. Lakini na hakika inshallah Ramadhani nakuja nitaonana naye tu.
Ni matamanio yako kupata nafasi tena kukutana.
Kumuona nitaonana naye na nitaongea naye kirefu tu.
Hata kule aliko asikie kabisa kwamba unahitaji tena kumuona.
Kumuona, yani nitaonana naye kwa sababu nilikuwa na nia. Lazima nionane na Diamond. Sasa hey, unafunga duka unaenda kuonana na Diamond. Nikamwambia nimeweka nia lazima niende kaonane na Diamond. Mwenyezi Mungu ni nilifunga duka.
Kumbe ulifunga biashara kabisa.
Nilifunga duka gate, Diamond amekuja. Yaani ni mama mtu mzima anamkimbilia Diamond chini. Nilifunga gate, tulikuwa na wenzangu wote. Kwa sababu watu wote chini ya Diamond hatumjui. Hatujawahi kumuona live. Hatujawahi. Yaani mtu wa kwanza bondeni aliyopata nafasi hata waje wananchi wengine ni mimi nionana na live na Alenita ni mimi. Na tulikuwa watu pale 200.
Watu zaidi ya 200.
Zaidi ya 200 watu, mtiti umejaa. Siku ya kwanza video, siku ya kwanza alishindwa kushuti.
Unaangalia Diamond anashuti.
Ikabidi achukue maskari aweke. Siku ya kwanza zoezi zilishindikana. Siku ya pili ulinzi ulikuwa mkali ndo nikamuona. Sasa kuja
Ulifunga duka kwa karibu masaa mangapi?
nifunga duka masaa kama 5 dukani. Kwa sababu alikuja saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 Diamond ndo anaanza kushuti. Mimi alivyomaliza nimeona saa 11. Hata video yenyewe unaiona ile saa 11. Na bonge la vibe
Ulikuwa na vibe sana.
sana. Nilikuwa na vibe kubwa sana.
Baada ya pale ukawa na kuna namna yoyote ile sasa, yani ile kumbukumbu yako ile uliyoipata sasa kukutana na Diamond.
Kumbukumbu ipo kubwa sana. Hata wewe si umekuja baada ya mimi kuna Diamond. Nisinge na Diamond ungenifuata.
Maana sasa ngajiuliza kwamba ile video ni wewe ambaye ulikuwa nayo uliamua kuiposti au imekuwaje? Maana umeniambia video ni ya muda mrefu.
Ya muda mrefu ile nimeona jana. Kuna mtu alikuwa kwenye birthday usiku Buguruni, akaniambia kama unaonekana, akaniambia Diamond alikuja. Kwa sababu mimi nilikuwa naiomba ile video mwenyewe nilikuwa naitaka, nikamwambia hauruhusiwi, nilikuwa nataka nipige naye picha. Nikamwambia hauruhusiwi. Sasa kuna watu kumbe walichukua video. Jana usiku muda kama saa 5 nilikuwa kwenye birthday. Watu wananionyesha.
Na unakumbuka huo wimbo ni wimbo gani ambao alikuja kushuti huko?
Nini ya Koffi Olomide.
Diamond na Koffi Olomide ambao ulishatoka.
Koffi Olomide ulishatoka ile wandeo wanaingia.
Wa wenye mji.
Wenye mji wanaingia. Ulivyoona wimbo siku unatoka pia ukaona ndio ile siku yangu ambayo nilikuwa nafanya
Yani ndio kutwa. Hata pale mwenyewe umekuja dukani kwangu umesikia nyimbo. Si umesikia nyimbo za Diamond?
Nimesikia pale.
Na napenda sana nyimbo zake. Yaani sana.
Ni shabiki yake hasa.
Ha, yani kindaki ndaki. Maana unasema mtu huyu kwa nini age imeenda nafikiri anapenda nyimbo za Diamond. Natakiwa wasichana wapende, lakini sisi tunapenda nyimbo za Diamond sana. Tena sana tunazipenda. Mwenye dukani kwangu umethibitisha. Umesikia mapozi.
Nimezikuta pale.
Ilikuwa napigwa mapozi.
Nimekuta pale mapozi. Bali pengine kupenda muziki wa Diamond, yani kitu kinachokuvutia hasa mpaka ukaona kwamba huyu kijana lazima niwe shabiki yake.
Shabiki yake Diamond wakati natafuta kwenda kumuona siku ya kwanza ile nilokosa, kuna mtu nilimpigia simu Ismaili, nikamwambia na swali, nikampigia simu nikamwambia Diamond kaja tunataka kumuona. Akaambia yule mtu ni mpole, ni mstaarabu sana, tofauti na vile unavyomuona. Nikamwambia simu kwa nataka nimuone. Akaambia utamuona. Si ana shoot? Nikamwambia yeye ana siku 3. Akaambia lazima utaonana naye. Ni mstaarabu, ni kijana, ni mzuri. Yaani nampenda kama mdogo wangu. Kwa kumzaa siwezi kumzaa. Mdogo wake au naweza kama mamake mdogo.
Wakati nakuja huku pia nilipata hiyo ripoti kwamba we ni dada yake na Suma Lee, na hapo umeniambia kuhusu kwamba ulimpigia Suma.
Suma.
Niambie.
Nilimpigia Suma. Nilimpigia Suma siku anakuja. Nilimpigia Suma muda wa magharibi ile. Vipi? Akamwambia na swali dada, subiri maliza kuswali. Kamaliza kuswali nikamrudia tena.
Suma Lee ni mdogo wako kabisa.
Mdogo wangu baba moja wa moja.
Sasa Suma Lee na Wasafi silimeisha kabisa. Suma Lee kwa Wasafi silimeisha tena, ili Diamond tunakutana naye kesho.
Mimi nikamwambia sasa. Nikamwambia Ismail nani Diamond kaja chini. Leo tumeshindwa kumuona watu mtiti hivi na hivi. Sijui kama kasema Diamond unavyomuona Darema ni mtu mstaarabu, ni mkimya kabisa. Tofauti na mnavyomuona. Basi nikamwambia, akasema unaweza kuonana naye. Si unajua mimi katika masuala hayo sasa hivi sipo, nipo kwenye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nikamwambia haya. Nikamwambia Ismail nimeonana na Diamond. Akacheka sana. Kweli Darema? Nikamwambia kweli nimeonana naye. Waulize.
Sio kuonana naye tu kwamba nimeonana naye kwa karibu.
Yaani kanihagi, yani tumeonana kabisa. Nikamwambia haya, akasema sawa, hamna tatizo.
Sawa bwana Darema, sisi Carrymastory pia lilotuleta ni hilo, tukataka tujue bwana kilichotokea ni kipi, ilikuwa ni lini, lakini umetuambia ilikuwa ni muda mrefu, ni mwaka jana.
Mwaka jana alikuja kunini kurekodi. Mwaka jana.
Lakini bado ni matamanio yako kukutana na Diamond kwa mara nyingine.
Na hakika ni Diamond mwenyewe akiniona atanihitaji, ataniita tu.
Tuseme inshallah.
Jazakallah khair.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.